Bado tupo Tanga, sisi bado tupo tunasubiri fainali ya Azam Sports Federation Cup katika uwanja wa Mkwakwani Stadium. Nipo hapa nimekutana na mzee wa Utopolo aka siku hizi tunamuita ndugu yake na Rayvanny. Ama tunakuitaje?
Yani hujakosea wewe dada. Yani mimi sasa hivi ni yani ukiniona mimi, yani mdogo wake Vanny Boy aka Chui. Yani mimi ni mdogo wake kabisa Vanny Boy. Yani ukiniona mimi sasa umemwona Vanny Boy. Ukimwona Vanny Boy sasa umeniona mimi. Yani mimi na yule bwana, yani dam dam. Yani yule bwana ni mimi na yeye. Yani da pipa na mfuniko. Kwa hiyo ukiniona mimi niite mdogo wake Vanny Boy aka Chui mambo.
Na haya mapenzi yalikuwa toka mwanzo.
Mwamba nilikuwa namkubali tangia mida. Sema sasa msanii kama yule wa kimataifa Tanzania pamoja na bara la Afrika na Afrika zima, unakwendaje kumgusa? Hebu angalia zile komando alizokuwa nazo, unamsogeleaje mtu kama yule? Na ndio maana sasa juzi hata kata ananiita pale akasema, wewe jamaa mwenye miwani miwili nakuita huku, nikaa nageuka na pepesa macho hivi, ananiita mimi, anamuita nani? Basi unaambia kile kichwa nikawa na ben namna hii naangalia, lakini nakuja kuangalia namna hii hakuna mtu aliyovaa miwani mbili zaidi yangu mimi. Ndio mwisho wa siku akamwambia wewe, ndio pale mimi natoka mimi ndio. Lakini sasa kupanda pale juu bado nikawa naogopa. Ndio yule mwamba yule komando wake yule ndo ananivuta sasa na kwenda pale juu. Ndio yule bwana anaanza kutamka maneno. Anakwambia kipindi cha nyuma nilikuwa sipendi mpira, ila wewe mwamba kutokana na zile panji unazozipiga, yani kajikuta napenda mpira na naufuatilia kweli kweli. Mwamba huyu mimi namkubali. Yani Vanny Boy pale pale huyu mwamba mimi namkubali, nitakuwa tuwe na mashabiki kama hao wenye panji wa kuishabikia Yanga. Sasa sitaki niongee mengi. Yani yeye sitaki niongee mengi. Acha baba, mimi nikajua labda ananipa 20,000. Si nikaki mkono nipe 20,000, akaniambia nataka kikombe hicho. Kile ambacho nilikuwa na gesi mbili. Anakuambia nataka kikombe, baba kumnyoshea. Mama akamuita Swiswa ibake yule. Akaanza kunitupia. Anaambia mashabiki, na anzeni kuhesabu baba. Walihesabu mashabiki mpaka yule mwamba kanijazia pesa, nikaondoka pale nyumbani. Yaani nikaamini sasa. Nimekwenda nyumbani, nimefika nyumbani sasa, nikamwaga kwenye kochi pale. Na kumwaga mama fedha. Nikaona hizi za Vanny Boy aka yule Chui. Unaona baba? Nikamwambia, nikaanza kuhesabu, maana zile pesa kuzihesabu lazima uwe na mate. Baba nilitema mate kama nyoka, nilitema mate kama nyoka mpaka nikamwambia mke wangu nisaidie mate huko. Mke wangu akatema mate, akatema mate, yani ni kuhesabu pesa. Naye tukalala kwanza, tukaanza kuhesabu baadaye. Kwa hiyo yule mwamba ukiniona hapa Mkwakwani Tanga, sijaja kwa nauli zangu, sijaja kwa uwezo wangu kama ninavyoelezaga. Uwezo wangu mimi ni kuishia Benjamin Mkapa, Chamazi, Shabarabibi. Lakini unaniona mimi nimekuja kushuhudia mechi ya kitaifa, mechi ya kikubwa. Watoto tumewacha Dar es Salaam Simbilisi huko, ila wakubwa wapo huko. Ila Azamu na yeye mwenyewe anajifanya ni mkubwa kwa sababu anacheza na bingwa. Kwa hiyo nimekuja Mkwakwani Tanga kuja kushuhudia fainali hii kwa uwezo wa Vanny Boy. Kwa hiyo sasa mechi hii ya kibabe, nimetoka Dar es Salaam, nimeacha kitanda, nimeacha kila kitu, nimekata mbuga zote Gongo la Mboto, nimevuka mkoa wa Pwani, nimeivuka, nimekuja mpaka mkoa wa Tanga. Waja leo warudi leo leo. Haieleweki utaondoka na basi gani, utaondoka na kimbinyiko, utaondoka na fuso, utaondoka na bembea, utajua mwenyewe. Lakini nimekuja kwenye mkoa huu, si nimekuja mikono mitupu. Lakini kwenye kurudi sasa utanikuta mikono. Sasa hivi si nimekuja baba, si nimekuja hivi.
Unajua huo uhakika.
Baadaye utaniona narudi hivi. Alafu ukiangalia juu kabisa baba na kombe la Golden Tenifu. Nimetoka kumdufua nani muuza lamba lamba. Lamba lamba leo achomoke. Alafu mechi hii sasa. Hata nyewe mnavyosema eti ya Azamu na Yanga, mnakuwa mnakosea. Semeni mechi ya baina ya wauza juisi dhidi ya wanunuzi, wanunua juisi. Sisi wanunua juisi, yule muuza juisi. Sasa Azam Cola nataka nimuulize siku ya leo sasa, nizichukue jumla au nichukue moja moja? Aseme yeye mwenyewe.
Tunaizungumzia fainali ambayo hata Azam pia amejiandaa, na kama ujio wake unavyoona mapema kabisa aliwasili kuliko nyinyi kuja kujiandaa vinavyo kwa ajili ya kuwavaa uwanjani. Hii pengine labda haiwatii uoga wowote wana Yanga.
Ndugu yangu, kwani hata kwenye ligi wakati tunaanza kuna mtu point pale. Mimi nakwenda nikiwa na point 0 na hawa watu walikuwa na point 0. Mwisho wa siku bingwa nani? Si bingwa mimi. Hao wengine wameshindwa nini? Na wakati wanatoka nyumbani kwao humo kwenye viwanja wamejiandaa, walikuwa wanasema tupo kamili gado kwenda kuanga. Mwisho wa siku kiko wapi? Wote washalala yebo huko. Wote sasa hivi waamini macho, wamekodoa macho kodo kodo, yana kamizwa kombe la Golden Tenifu. Hata kwenye Azam Federation zinazaga kwa michuano tena zinazaga mechi sio 60 na ngapi huko mpaka zinafika 50, 40, 65, 2, 1 mpaka leo finali. Lakini watu walikuwa wanakuja wanasema kwamba tunakwenda kumkabili bingwa mtetezi wa kombe hili la Azam Federation. Mwisho wa siku kabaki nani?
Tunaona nimebaki na Azam Kola. Sasa huyu mimi najua kwambia kwenye msafara wa mamba kenge akosekani. Kwa hiyo sasa mimi mamba naendelea kuchanja mbuga katika mto huu, haka kakenge haka. Muda si mrefu utakaona kapo kule, afu mimi mamba nipo kule. Bingwa mimi Azam Federation. Hakika Azam Kola hatoki.
Lakini fainali leo tunaiona tunakosa Mayele. Hii fainali ya kwanza tunakosa hivi vyuma viwili.
Ndugu zangu, unapoongea na rais wa wote Tanzania au kama unanipa majawabu tu. Mimi labda ungeniambia sasa hivi, ungenishtua moyo wangu, ungesema kwamba Engineer Hersi hayupo pamoja na uongozi mzima upo na management zima za Yanga hazipo, yani kiujumla uongozi ule haupo. Hapo kidogo ungenishtua moyo. Lakini kumbe Fiston Kalala Mayele hayupo, uongozi upo. Benzema mtu ya Kongo hayupo, lakini uongozi Engineer Hersi yupo. Sijui nani yule Aziz Ki yupo, lakini uongozi mimi nitishi. Siku zote nikwambie kitu kimoja. Nyumba nzuri huanzia wapi? Kwenye msingi. Kwa nyumba bora kwenye msingi. Unaona hata huko kwingine ukilipua. Kwa hawa wachezaji huoga anasapotiwa na viongozi. Kwa sababu viongozi wapo na wameshaambia wachezaji kwamba mechi hiyo ni umuhimu, na hawa wachezaji wanasikiliza viongozi, mechi hii tunashinda. Nimekwambia mimi na uongozi uliokuwa bora, hata ukimtoa Clement Mzize leo hii. Afu hizi ndo mechi zake Clement Mzize. Kumbuka kwenye mechi hizi, hata jana nimetoka kuongea na Clement Mzize, nikamuuliza dogo vipi, maana yule mnyaru mwenzangu yule, akanijibu kie. Akanambia vemkwamisi imila use kutanga mila Azam tukumdufula mapema la. Yani akamwambia brother, imila njoo kesho, Azam kesho tutampiga mapema tu. Kumbuka katika michuano yeye ndo anaongoza kwa ufungaji bora. Ila kuna kajitu kamoja huko na kenyewe kanajifanya kakenge, kana mzidi goli moja. Sasa siku ya leo tunampelekea pila pala katakatumba huyo Azamu. Najua leo, yani leo tumemkosa kosa tano, akija kiadabu adabu. Yani akija kiwaruwaru tano, ila akija kiwaruwaru, akija kiheshima heshima tatu. Unaona? Kwa namuona Clement Mzize kile kiatu cha Golden Leaf. Kaka mtu kabeba kiatu cha Golden Leaf. Kinasubiriwa hiki kingine ambacho TFF anakaleo, lakini mimi najua kiatu cha Mayele. Sasa leo namuona Clement Mzize Golden Leaf. Wakati tunakabidhiwa ile ndoo ya kombe la Azam Federation, na Mzize naye anakabidhiwa kiatu cha dhahabu, tunaita madhahabu sasa, ila wazungu wanaita Golden Leaf. Ubingwa wangu mimi Azamu, mimi nimekwambia naenda kumchapa mapema tu. Tena ubingwa tushatangaza kila kitu. Kwa hiyo unaona jinsi gani nitoke Majoe mimi nirudi hivi hivi. Aebo huyo sopo huyo. Yaani mimi sopo anisumbui sabuni ile. Sijui itakuwa sabuni ya magadi, sijui itakuwa ya unga, sijui ya vipande. Sasa ile nachukua maji tunaiweka mle afu tuone baada ya dakika kadhaa itaendelea kudumu. Bingwa.